Karibu katika simulizi mpya ya Stephen Bantu Biko, mwanaharakati dhidi ya ubaguzi wa rangi aliyeuawa kikatili. Damu yake ikawa chachu ya ukombozi Afrika Kusini. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Bantu Stephen Biko alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1976 huko Takasdad, Afrika Kusini. Alikuwa mtoto wa tatu kwa baba yake Mzingaye Matthew Biko na mama yake Alice Mamsiti Biko, pamoja na ndugu zake Bukelwa, Kaya na Noba Ndile. Baba yake aliwahi kuwa polisi lakini baadaye alijiuzuru kufuatia vitendo vya ubaguzi wa rangi. Biko ni kutoka kabila la Xhosa, ambako asili yao ni kutoka mji wa Ginsberg. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari mwaka 1961, Biko alianza kusomea udaktari yani medicine katika chuo kikuu cha Natal. Alipofika chuoni Biko alichaguliwa kuwa kiongozi na mwakilishi wa wanafunzi. Biko alivutiwa sana na falsafa kutoka kwa Frantz Fanon, Du Bois, Robert William na Malcolm X. Basi bwana, Biko alianzisha itikadi iliyowaongoza kupinga ubaguzi wa rangi, iliyoitwa Black Consciousness. Lengo ni kuondoa mentality ya unyonge dhidi ya rangi nyeusi, ili kuleta ujasiri na majivuno dhidi ya wazungu waliodharau rangi nyeusi. Mnamo mwaka 1973, serikali ikatambua kuwa Biko na hiyo itikadi yao ya Black Consciousness kwa tishio. Kumbuka hii itikadi ya Black Consciousness ilikuwa tayari imesambaa kwa wanafunzi wengi, na ndiyo ilipelekea hata machafuko ya Soweto ya mwaka 1976. Mwaka 1973, serikali ilimzuia Biko kujihusisha na shughuli zozote za kiharakati na wakamweka chini ya katazo la masharti, ikiwa ni pamoja na katazo asiongee na umma, pia kakatazwa asiwe mwanachama wa jumuiya yoyote. Media zilikatazwa hata zisirushe maneno yake na alikatazwa asitoke nje ya mji wa King William. Hivi basi, tarehe 17 ya Agosti mwaka 1977, baada machafuko ya Soweto ya mwaka 1976 yaliyohusisha wanafunzi, Biko alivunja amri ya kutotoka nje ya King William Town, yeye akatoka nje na rafiki yake Peter Cyril Jones kutaka kwenda Cape Town kuonana na Neville Alexander, kiongozi wa Unity Movement. Wakiwa njiani wanarudi baada jitihada za kuonana na Neville kukwama. Jones akiwa anaendesha gari, Biko akiwa siti ya nyuma, walisimamishwa katika kizuizi cha polisi kilichokuwa karibu na Grahamstown. Jones aliamrishwa shuke, gari likakaguliwa na wakamtoa nje Biko. Jones alipelekwa kituo cha polisi cha Algoa, alikaa huko siku 533 mpaka alipotoka mwaka 1979. Lakini Steve Biko akapelekwa kituo cha polisi cha Walmer Police Station. Alikamatwa kwa kosa la kukiuka agizo la kutokutoka nje ya King William Towns chini ya kifungu cha 6 cha sheria ya ugaidi Afrika Kusini ya mwaka 1967. Biko akiwa katika kituo cha polisi alipigwa na kuvuliwa nguo na kuachwa uchi, alifanyiwa mateso na ukatili mkubwa. Ilipofika Septemba 6, Biko alisafirishwa hadi makao makuu ya polisi huko Sanlam Town, akafanya mahojiano ya kina kwa masaa 22, akiwa na pingu mikononi na miguuni. Kisha alipigwa sana na takribani mapolisi 10, hali iliyopelekea kupata tatizo la ubongo. Hali hiyo ilisababishwa na kitendo cha kufungwa ukutani miguu juu kichwa chini, huku akipewa kipigo. Baada ya hapo akawekwa lock up akiwa uchi wa mnyama kwa siku 20. Hali ya Biko ilibadilika na kuwa mbaya. Ndipo Dr. Benjamin Tuka aliyeshauri kwa kuwaeleza maafisa usalama kuwa Biko ana tatizo la ubongo, hivyo apelekwe hospitali ya wafungwa huko Pretoria, ila polisi waligoma kumpeleka hospitali. Tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 1977, hali ya Biko ikawa mbaya zaidi. Polisi wakamchukua na kumweka nyuma ya gari la polisi akiwa na pingu mguuni, mkononi na akiwa jifahamu huku akiwa uchi. Walimpeleka Biko mji wa Pretoria ilipo hospitali ya wafungwa. Kutoka Port Elizabeth kituo cha polisi cha Walmer Police Station, kuna umbali wa miles 740 sawa na kilomita 1190, ambazo huchukua masaa 12 njiani kwa gari.
Walipofika Pretoria, walimweka Biko korokoroni na akiwa huko korokoroni ya Pretoria, alifariki dunia tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1977. Baada ya uchunguzi ilibainika kuwa Biko alikufa kutokana na tatizo la uremia, kidney failure, intravenous blood coagulation na brain lesions. Kifo chake kilishtua ulimwengu. Kuliibuka maandamano kadhaa nchini Afrika Kusini hadi rais wa Marekani Jimmy Carter alilaani vikali vikali. Mazishi yake yalifanyika katika mji wa King William katika uwanja wa mpira wa King William Stadium tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1977. Na takribani watu 20,000 walihudhuria mazishi yake. Steve Biko alizikwa kijijini kwao Ginsberg katika jimbo la Eastern Cape. Balaa zaidi ni kwamba baada ya kifo cha Biko, polisi walitangaza kwamba kifo cha Biko kilisababishwa na njaa kali. Biko alikutwa na majeraha makubwa kichwani mwake, ambapo mengi yalionekana kama ushahidi kwa Biko alifanyiwa kitendo cha kiukatili na hao waliomkamata. Kifo chake kilishtua wengi, kulibuka maandamano kadhaa nchini Afrika Kusini, hadi rais wa Marekani Jimmy Carter alilani vikali vikali. Mazishi yake yalifanyika katika mji wa King William, katika uwanja wa mpira wa King William Stadium tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1977. Na takribani watu 20,000 walihudhuria mazishi yake. Steve Biko alizikwa kijijini kwao Ginsberg katika jimbo la Eastern Cape. Balaa zaidi ni kwamba baada ya kifo cha Biko, polisi walitangaza kwamba kifo cha Biko kilisababishwa na njaa kali. Biko alikutwa na majeraha makubwa kichwani mwake, ambapo mengi yalionekana kama ushahidi kuwa Biko alifanywa kitendo cha kiukatili na hao waliomkamata. Kisha mwandishi wa habari na kiongozi wa kisiasa B. Helen Zille alifichua ukweli uliojificha juu ya kifo cha Biko. Juu ya umaarufu wake, habari za kifo cha Biko zilienea haraka sana. Kutokana na umaarufu wake, habari za kifo cha Biko zilienea haraka sana. Macho ya watu yalifunguka ulimwenguni kutambua ukatili wa ubaguzi wa rangi uliokuwa unaendelea humo nchini Afrika Kusini. Kwa sababu hiyo mazishi yake yalihudhuriwa na mamia ya watu, wakiwemo baadhi ya mabalozi na wanadiplomasia wengine kutoka Marekani na Magharibi mwa Ulaya. Mwandishi wa habari mzungu wa Afrika Kusini Bwana Donald Woods, aliyekuwa rafiki wa karibu wa Biko, ambaye yeye ndiye aliyepiga picha za majeraha ya kichwani kwa Biko, naye alihudhuria mazishi hayo. Woods alilazimika kutoroka nchini Afrika Kusini na kuelekea Uingereza, ambapo alifanya kampeni mbalimbali dhidi ya ubaguzi wa rangi na kuweka bayana zaidi ya habari za Biko kuhusu maisha yake mpaka kifo chake. Woods aliandika habari mbalimbali zikiwemo makala na vitabu pia vyenye kuhusu maisha na habari zote za Steve Biko. Mwaka uliofuata tarehe 2 Februari mwaka 1978, Jaji mkuu wa Eastern Cape alitoa tamko na kusema kwamba hatatoa hukumu kwa askari yoyote yule aliyehusika kwa kukamatwa na kutiwa kizuizini kwa Biko. Wakati kesi ikiendelea ilitangazwa kuwa majeraha yote yaliyokuwa kichwani kwa Biko ilikuwa ni kutaka kujaribu kujiua mwenyewe na haikumaanisha kwa Biko alipigwa. Uongozi wa mahakama ulisema kwamba kesi haijapitishwa hukumu kwa kuwa ilikosa msaada wa kiushahidi wenye kuonyesha kwamba Biko aliuawa. Mashtaka ya kuuawa yalikuwepo, sema kilichokuwa kimefikiriwa ni hujuma na si kingine. Ila kwa kuwa mauaji yaishatokea mnamo mwaka 1978, muda wa kutoa hukumu ukawa ushapita, hivyo hukumu ikawa imefeli. Baada ya kuondoa utawala wa kikabulu mwaka 1992, ikabidi iundwe tume ya ukweli na upatanishi ambayo iliundwa kwa kufuata taratibu ndogo tu za kibaguzi. Tume hii ilichunguza pia kifo cha Biko. Ilitaarifiwa kuwa mnamo mwaka 1997 kuwa moja kati ya maaskari watano wa kikosi cha usalama nchini Afrika Kusini alikubali kuwa yeye alichangia kuuawa kwa Biko. Askari huyu ambaye alikuja kufa katika machafuko ya Soweto dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka 2003, Wizara ya Sheria ya Afrika Kusini ilitangaza rasmi kwamba Maaskari watano walioshtakiwa kwa kosa la mauaji ya Biko hawatohukumiwa kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Ukweli ni kwamba muda wa kutoa hukumu pia nao ushapita, hivyo hakuna hukumu yoyote ile dhidi ya maaskari hao. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar.